Imekuwaje simu ya ghafla na umeniitia huko wakati tulikubaliana baadaye mimi nitakuja nyumbani kwako?
Amenipigia simu ya mstukizo, kwa hiyo nimeshindwa hata jinsi gani ya kumkatalia.
Kwa amekuja bila taarifa yoyote, si ndio?
Amenipigia tu simu ya ghafla na mimi nimeshindwa jinsi ya kumkatalia. Hata hivyo anti amenisaidia kitu, maana nilikuwa nimebanwa. Amenipa hela ya kodi. Ameniambia nilipie pale kodi, maana kodi pale ilikuwa inakaribia kuisha. Kwa hiyo ile hela ya kodi sitaki kukaa pale tena. Nataka nihame, tukatafute sehemu tukae mimi na wewe.
Yaani unamaanisha kwenda kuishi wote?
Au hutaki?
Mbona imekuwa ni taarifa ya ghafla sana? Unajua mimi ninachojua haya mambo yanahitaji makubaliano ya pande zote mbili. Pia ni kitu ambacho kinahitaji kukipa muda na kukitafakari zaidi. Sasa hili naona kama limekuwa ghafla sana, nadhani inahitaji muda kulifikiria zaidi.
Jamani baby. Yaani kweli jambo la heri unasema mpaka ulipe muda? Au unataka nikakae kwako?
Nyumbani kwangu kwa sasa hapana, lakini nadhani tutaliweka sawa, usijali. Kwa hiyo wewe utafanya vile ambavyo unaona ni sawa, basi mimi nitatekeleza tu.
Mbona kwenye swala la kwako hapo umelichenga hivi?
Sio kwamba nalikwepa kwepa, lakini unajua pale nyumbani kwangu mwenye nyumba yangu ni Mswahili sana. Kwa hiyo kuna siku tu tulienda na rafiki yangu tulikuwa tunacheza game pale, lakini ikaleta makelele sana baadaye. Yaani ni mtu ambaye anakuwa kama ananigedi sana kwenye baadhi ya mambo yangu. Kama mgeni wa kiume amenipigia makelele, unafikiri itakuwaje nikikupeleka wewe mgeni wa kike? Kwa hiyo mimi nadhani acha nilipe muda tu hili, alafu kuna vitu niviweke sawa and then kila kitu kitakaa sawa. Utakuja tu nyumbani wala usijali.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unaenda?
Kuna sehemu tu nipo hapo kwa mwanangu, lakini nadhani nitakakaa baada ya muda kidogo nitatoka, kwa sababu tunajua nyumbani kwenye siwezi kwenda mida hii, maana kuna mambo kidogo mpaka niweke sawa. Hivyo nadhani jioni ama usiku ndo nitaenda nyumbani.
Sawa, lakini kuwa makini mpenzi wangu. Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia. So,
Bye.
I love you.
Love too.
Thank you.
Bye.
Yeah, poa.
Aya.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Wendo chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa.
Yes, hello. Niambie afande. Oh, okay sawa. Dakika 5 tu.
Ni kweli nimemwona akiwa anatoka kuoga na mpenzi wake. Isitoshe, nadhani ule ni mchepuko wake, kwa sababu mke wake namjua fika.
Kitu kingine nadhani mazingira anaoishi nayafahamu fika.
Afande, kijana aliponipa taarifa kuwa kamuona, nikamwambia twende tukamkamate ili tumlete kituoni. Wakati tupo njiani tunaelekea huko, ndo nikapata simu yako. Nikaona ngoja kwanza nirudi nije nikusikilize.
Hapo mngefanya makosa. Kwa sababu gani? Ningefanya mawasiliano kwanza na mimi, alafu ndo mchukue maamuzi ya kwenda kule. Na isitoshe, hiyo kesi iko mikononi mwangu na hilo faida ya kesi ninayo. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kwenda kumkamata pasipokuwa na mimi.
Sawa afande, mimi nimekuelewa. Lakini sasa nina ombi. Kwa sababu mtuhumiwa kashaonekana, naomba ile swala lifanyiwe kazi mapema ili niweze kumrudisha kijana kazini, kwa sababu nimefunga ofisi. Ningojea mtuhumiwa akamatwe, kijana aendelee na kazi.
Ondoeni shaka, kwa sababu tumeona pa kuanzia. Ni jambo la heri. Mimi nilikuwa naomba tushirikiane pamoja kulifanikisha hili jambo, au nyewe mnasemaje?
Haina shida. Sisi tutatoa ushirikiano wa kutosha kabisa.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili
Alex, una hakika ni hapa?
Ya bosi, nyumba ndo hii. Nimemwona Oti akitoka bafuni na mpenzi wake wakaingia huko.
Oya, hichi chumba mimi nimempangia demu wangu. Anaishi humu ndani ni demu wangu. Sasa ukiniambia umemuona Oti hapa nakuwa sikuelewi.
Bosi, mbona unanichanganya? Yaani kwa macho yangu mawili nimemwona Oti akitoka bafuni mle ameingia humu. Serious?
Hebu gongeni. Mimi na mambo mengi ya kufanya.
Karibuni. Niwasaidie nini?
Wewe na mdogo wake na Pendo?
Pendo yupi?
Mwenye chumba hichi ndo namuulizia Pendo.
Simfahamu. Ndo kwanza tunahamia, nipo nafanya fanya usafi.
We binti, yaani ina maana Pendo umjui?
Siwajui, usichoree hapo nini? Nimekuambia ndo kwanza tunahamia.
Bosi, umbi naona atakuwa na waficha tu. Hebu sikiliza we binti, sisi watu wa amani kabisa. Hebu kuwa na amani. Hebu tuambie wapo au hawapo.
Dada, una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, na uhakika.
Ndio.
Okay, sawa.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili unyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, Moyo wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa.
Mpenzi wangu, ahadi siku zote ambayo tulikuwa tunaikusudia mimi na wewe nimeshaitimiza. Yaani ndivyo unavyoniona ofisini nishaharibu kabisa, kwa sababu hiki kibegi unachokiona kimejaa pesa.
Wewe.
Hivyo basi nimeona nizilete kwako kwa sababu mimi bado nafuatiliwa napeleleze. Nachoomba mpenzi wangu, naomba uzitunze pesa vizuri kama mboni la jicho lako, kwa sababu tukiwini hili game tutabadilisha maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile pia nimeona hizi pesa tusizitumie sasa hivi, kwa sababu kuna mabadiliko yataonekana kwetu, itakuwa rahisi kushtukiwa. Mimi nachoona na cha muhimu, naomba ukazitunze hizi pesa kama siri ambayo unaona kwako ni hatari katika maisha yako, mpaka pale masuala ya polisi atakapoisha, afu then mimi na wewe tuenjoy life.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa na nitafanya ulichoniahidi. Lakini baby, unajua nakupenda sana, nitazidi kukupenda mpaka utakapoingia kaburini. Yaani umekuwa mwanaume pekee sana kwangu, inanipa furaha muda wote, unanipa ninachokitaka. Kwa nafurahi sana mimi kama mwanaume kama wewe. Nakupenda. Umekuwa mwanaume pekee kwenye maisha yangu. Yaani umejitahidi kufanya kitu unachoweza kukifanya kwangu ili uweze tu kunifurahisha mimi. Nakuahidi nitakupenda mpaka utakapoingia kaburini. Nakupenda sana.
Naomba zitunze hizi pesa kama siri ambayo unajua katika maisha yako, kisema tu inaharibu maisha yako yote. Isitoshe, huu ndo mustakabali wetu. Tukisha wini tu, enjoy life.
Sawa baby. No.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Wewe chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.
Babe, mbona umechelewa kufika? Nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri.
Wewe nisikilize. Eti kuniambia nimechelewa kuja na kuwa ukamu. Wewe niambie ulichonitia hapa mimi nijichenge. Wewe chula. Nini sasa? Mbona unaita dharau?
Kwa hiyo na mimi nimekuja kuchekesha hapa. Nimekuja kukutambia hadithi mtoto ulale, si ndio? Niambie ulichoniitia mimi nijichenge.
Mimi kuna mission nimefanya. Na kwenye ile begi kuna hela.
Wae, ujue hizi pesa mwanangu. Wae, sio mtego. Usije kama umekuja na manyungu hapa kwanza kuniletea dharau. Afu mwenyewe najitegemea mwenyewe ujue. Itikadi zangu ngumu. Mpaka nipite pite kama panya, ndo nakula, ndo naishi. Sasa ukija kunichoma itakuwa dharau. Utakuwa unakwamisha maisha yangu.
Hizo hela nimezileta kwako ili uweze kuzihifadhi. Kwa sababu unajua nyumbani pale wapangaji ni wengi. Kwa hiyo nimeogopa kuziweka mle ndani naweza nikaibiwa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nizilete kwako. Nahisi kwako ndio itakuwa sehemu salama zaidi.
Chura. Kwa hiyo umeniona mimi benki, si ndio? Umeshindwa. Umekosa maeneo mengine ya kupeleka pesa zako akakushikia uongo. Wewe, mimi mwenyewe na madeni kama unavyodaiwa wewe vikoba. Mimi mwenyewe na mataasisi kibao wenzako nimeenda kukopa. Hapa kwenye sielewi kula yangu. Muda wote sasa hivi wananitembea magetoni, wanakuja kuchukua mazingira yangu.
Kwa muda huu naomba usitumie pesa. Usichukue hela yoyote ile. Sababu subiri kidogo tu, naomba univumilie kwa muda mfupi. Tutazitumia, unajua hiyo ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo naomba uweze kunivumilia mpenzi wangu.
Baridi sio kesi. Mimi nitaishi nazo. Ila mwenyewe unaelewa. Masela tu na ile. Si lazima nitaforce kidogo nitumie au.
Mimi nataka uzihifadhi kwanza. Tusizitumie kwa sasa hivi.
Wade, mbona unapagawa sana wewe? Eh? Mbona unapenda kuniletea dharau? Baridi, tutakutana.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.
Habari za utokako?
Kwema mjomba, shikamoo.
Marahaba mjomba. Kwa kweli mjomba wangu na respect. Yaani hapo ndio napokupendeaga, respect unayo. Naona hapa mwanangu kweli alichagua. Vipi sasa mbona kunyongea?
Mjomba, kuna mzigo nimempa Kacha.
Mzigo gani? Wewe unaniambia mzigo umempa Kacha mzigo gani?
Ni begi na ndani ya hilo begi kuna hela.
Yeah. Umesemaje hilo? Umesema? Umesema umempa mzigo alafu?
Nimempa begi na ndani ya begi mle kuna hela.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapigwa. Yaani maana yake alichokifanya Kacha amefanya kupindua pa amezungusha amefanya fanya kona kaingia upenuni. Ndiye maana alikuwa mjasiri kuniambia mimi mjomba na kuondoka tu. Muda wote na hapa nimeshikata visa sijui nini.
Mjomba, mbona sielewi? Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Si kumaanisha, maana kumaanisha nini? Ninavyozungumza hapa maana yake mtu huyu ameshaacha manyoya maana yake. Kasha pukutika.
Kaniambia mimi mjomba, yani mimi mimi roho inaniuma kweli jamani. Alivyoondoka pale kajifanya kaniacha 10,000 mmoja kaipeka nyo peka nyo kwenye begi lile. Na mambi mjomba unatafuta nini? Kapeka nyo peka nyo. Katoa 10,000 mmoja ndio kunipa, kumbe mmempa hela nyingi hivi. Ah, jamani nyinyi kacha nyinyi kichwa kile kibovu kile. Manake sasa ndiye ameshaenda zake South Africa. Kasema anaenda kule kuna wanaye si oi oi nini sio masela kabandika na nani hapa. Sa kiatu. Ah. Mtoto mweupe manake na ndiye amekuacha mweupe pe. Hai, unafanyaje sasa?
Mjomba, nahitaji msaada wako kwa muda huu. Naomba unisaidie.
Msaada gani sasa mimi naweza kukupa? Mimi siwezi kukupa msaada wote. Mimi hapa ile 10,000 yenyewe alinipa maana yake nimemwacha mama kupakua pale. Nimebaki mimi na makolo kwinyo yangu tu. Sasa msaada na kuacha kwa nini? Ndio basi tena sasa, ndio basi sasa. We mwenyewe mweupe ndiye amekuacha mweupe. Imekukuaje mpaka mtu unampa hela zote hizi maana yake nini? Alikuwa anakufurahisha sana kwenye nani masuala ya. Ndio amemwacha hela zote, amekufurahisha sana. Hata kama mtu amekufurahisha ndio umwache begi leo. Yaani nawe naye kitu kibovu vile vile sasa. Kwenda bana, nitakuja kutapika mimi saa hizi hapa, umeshanitia kichefuchefu. Epuka sasa, nawezi kukupiga hata maswati moja mbili. Maana yake huu ni uzembe huu. Uzembe. Kweli mtu unamwacha begi zima alafu mwanaume unamwacha begi zima maana yake nini? Mtu mweupe hivi unahangaika na minywele yule wa nini sasa? Na hapa ningekuwa na namba za nchi za nje maana yake ningempigia. Sasa hizi ndiye atakuwa wapi? Au nimkimbizie airport, anaweza kuwa bado. Airport siwezi kufika saa hizi. Maana yake hapa nauli shilingi ngapi hapa mpaka airport? 10,000. Na hapa mfukoni na 500 tu, kama ndo 500 naweza kununua mua pale banana pale. Naweza kufika.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe takutunza kamboni ya jicho langu, wewe ndo chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa.
We Husna, toka tuondoke jamani, unavaa nini? Unavaa kitu gani usichomaliza huko ndani jamani, unavaa joho?
Ani dada naye muda wote makelele, mtu asivae.
Hata kama ni kuvaa ndugu yangu unavaa chuma. Haya sasa umetoka kawaida, mavazi yale yale umetumia muda kibao. Sasa hapa tunaenda huko polisi tulikokubaliana. Lakini mimi ndugu yangu, mbwembwe zangu zote unazozijua wewe na unazoziona. Mimi mwenzio na mambo ya hapa, mimi muoga. Kwa hiyo naomba mdogo wangu tukifika pale wewe ndio utoe maelezo yao yote mwanzo mwisho, mimi siwezi.
Ngoja kwanza nicheke. Sasa utegemee mdomo wako anayeongea kule nani? Mie. Sasa mimi na nani mwenye mtoto? Na alafu mimi nimekuja huku kukusaidia, yani kukusindikiza na kukusaidia kwenye matatizo yako. Leo ukanigia mimi zamani kwenda kuongelea kule.
Husna, hata wewe ni mama pia. Kama mimi ningekuwa nimekufa, wewe ndio ungekuwa mama wa watoto wangu. Kwani kuja kunisaidia kuna shida? Umenisaidia hapa tulipoanzia na tunapoendelea, mdogo wangu nisaidie pia.
Shoga yangu. Mimi najua mwanzo na hadi mwisho wa hili tukio.
Basi haya, twende nitalipa mwenyewe.
Ndio kilichobakia.
Hivi nyewe watu wazima ovyo eh? Yaani mwanangu kapata matatizo kule, nyewe mmejisimamisha hapa.
Mwanangu gani huyo?
Sitatiana
Wewe Tatiana mpata matatizo gani na yuko wapi?
yuko kule bondeni.
Sipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe ntakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe.